Verse number 23. Matendo ya Mitume. Baada ya maombi, after prayers, tumepitia hiyo maombi ya Esther, ndio nikikuleta kwa hii uelewe. After prayers, Acts chapter number 4. Nisomea verse number kuanzia 23.
On their release, Peter and John went back to their own people and reported all that the chief priests and elders had said to them. When they heard this, they raised their voices together in prayer to God. "Sovereign Lord," they said, "you made the heavens and the earth and the sea and everything in them. You spoke by the Holy Spirit through the mouth of your servant, our father David. Why do the nations rage and the peoples plot in vain? The kings of the earth take their stand, and the rulers gather together against the Lord and against his anointed one. Indeed, Herod and Pontius Pilate met together with the Gentiles and the people of Israel in this city to conspire against your holy servant Jesus,
Soma mpaka 31.
whom you anointed. They did what your power and will had decided beforehand should happen. Now, Lord, consider their threats and enable your servants to speak your word with great boldness. Stretch out your hand to heal and perform miraculous signs and wonders through the name of your holy servant Jesus." After they prayed, the place where they were meeting was shaken, and they were all filled with the Holy Spirit and spoke the word of God boldly.
After they prayed, Boldly. Asante. Nisomee hiyo Good News 29 verse 29 30 31. 29 30 31. Alafu wa Kiswahili kama yupo. Wacha hapa nisomee hapa. Elda wacha anisomee.
And now, Lord, take notice of the threats they have made, and allow us, your servants, to speak your message with all boldness.
Kumbuka Esther aliomba boldness. Pia hapa Peter wanaomba boldness.
Stretch out your hand to heal, and grant that wonders and miracles may be performed through the name of your holy servant Jesus. When they finished praying,
After they have finished praying,
the place where they were meeting was shaken. They were all filled with the Holy Spirit and began to proclaim God's message with boldness.
Asante. Kiswahili 29 30 31. Kuna mtu amesoma ana kuna Kiswahili? Gremo alitusomea Kiswahili, sijui kama ako. Ama Mama Esther alienda na Biblia ya Kiswahili.
Basi sasa Bwana, yaangalie.
Toka hapo mtoto anafukuzwa shule. Hakuna mtu alikuwa anatoka hapo hana mavazi mazuri. Kama anahitaji ya usafiri, nauli yako nayo. Hii wachache ndio wataelewa. Haleluya. Maana jamii ya waumini wote walikuwa na vitu vyote shirika. Kuwa na vitu vyote shirika, tukuwa na pesa shirika, yaani uko nazo, hata mimi niko nazo. Sawa? Kama uko na gari, hata hiyo gari pia mimi ni yangu, ama pia mimi niko na gari.
Yes.
So watu wote walikuwa na vitu shirika, lakini kabla watu wawe na vitu vyote shirika, walikuwa pamoja kwa maombi. Wakiwa pamoja kwa maombi, wamekusanyishwa na maombi, kwa sababu hawa wanafunzi wawili wameshikwa, wamewekwa ndani ya gereza, wamepigwa viboko kwa sababu ya muujiza wenye wamefanya. Baada ya kupigwa, wakaenda wakakutana na waumini wengine, wakawaambia story venye wamepigwa.